Ebana, time nyingine tena. I hope uko poa kabisa na unaendelea kuzienjoy zile zote ambazo huwa tunakusogezea hapa. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Rehema Kavishe, binti pekee kutokea ndani ya Dream Online TV. Niko hapa kuhakikisha kwamba unahabarika kwa habari ambazo sisi tunakutafutia na kukusogezea wewe shabiki wetu ama mwanafamilia wetu popote pale ambapo upo, iwe nje ama ndani ya Tanzania. Kwa bando lako tu, simu yako ya mkononi ama kompyuta mpakato, nazungumzia laptop, basi unaweza kuzienjoy na zile zote ambazo huwa tunakusogezea hapa. Ebana, unaambia kwamba kocha wa Simba ameanza kulalamikia, afunguka juu ya uhitaji wa mbadala wa Okwi. Kocha wa klabu ya Simba Mbelgiji Patrick Aussems amesema kuwa safu yake ya ushambuliaji ina mapungufu na anahitaji asajiliwe striker mwingine. Kauli hiyo imekuja kufuatia kuumia kwa nahodha wa timu hiyo John Raphael Bocco ambaye tayari ameshaanza mazoezi mepesi na wenzake sambamba na kuondoka kwa striker Mganda Emmanuel Arnold Okwi. Aussems ameeleza kwa namna anavyokiona kikosi cha Simba hivi sasa pale mbele, anakiri wazi kuwa kuna mapungufu na inapaswa kufanyiwa marekebisho haraka. Nahitaji striker ambaye ataleta changamoto kwenye safu ya mbele. Bado mpaka sasa sijaona kile ambacho nakihitaji, kwani kuna changamoto kadhaa. Wakati akiongelea udhaifu wa nafasi yake ya ushambuliaji, Aussems Ijumaa hii atakuwa na kibarua kingine cha mchezo wa ligi dhidi ya Mtibwa Sugar utakaopigwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Naizungumzia Ijumaa hii siku ya tarehe 13 pale jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Uhuru, ambapo karata yao kwanza wamekwisha kuirusha wakaweza kushinda mbele JKT Tanzania kwa ushindi wa mabao 3-1. Sasa wanaenda katika kucheza mchezo wao wa pili na Mtibwa Sugar ambao utapigwa siku ya Ijumaa pale katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Ndio kama hivyo, kocha amekiri kwamba kuna mapungufu makubwa katika safu ya ushambuliaji, kwani tunaona John Raphael Bocco ameumia, basi hakuna mbadala mwingine zaidi ya Meddie Kagere. Bana, ndo kama hivyo, anahitaji mshambuliaji mwingine. Kwa hivyo nadhani viongozi wa Simba katika dirisha dogo la usajili basi wanaweza wakalifanyia kazi hili na kuweza kusajili striker mwingine ambaye atatua hapo Msimbazi. Bana, hii hapa ni Dream Online TV, naitwa Rehema Kavishe ambaye nimekusogezea mchongo huu. Basi usisahau kuacha maoni yako na wewe unaonaje kuhusiana na safu nzima ya ushambuliaji pale kwa Simba Sports Club katika comment section hapo chini. Lakini pia usisahau kushare kwa kuwasanua wana kwamba sehemu ya kupata habari ni hapa hapa Dream Online TV. Pia ukilike basi utakuwa umetisha kinoma noma.